الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه الذين لبوا نداءه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Ama baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuafikia na kutuneemeshea neema mbalimbali zikiwemo neema za batin na neema za dhahir. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuneemeshea neema iliyo kubwa zaidi ya neema zote, na neema hii akawa mwenyewe ameridhia neema ya Uislamu, akituambia ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Itoshe kuwa Jalla Jalalu kurudisha shukurani zetu za dhati kwake yeye ni kuwa neema ya dini ya Kiislamu ndo neema kubwa ambayo yeye mwenyewe ameridhia Jalla Jalalu. Kwa uchache wa kutekeleza shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kusema alhamdulillah. Huo ndo uchache kabisa. Unapokaa chini ukasema alhamdulillah, ndo uchache wa kurudisha shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama wingi zaidi ya kutekeleza shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwanadamu daima adumu katika kumtii Jalla Jalalu, ni mwanadamu daima awe chini ya taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni mwanadamu daima awe chini ya umbrella na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ndio shukurani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo ni Ijumaa, siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alieleza masahaba, inna min afdal ayyamikum yawm aljumaa, hakika miongoni bora wa masiku yenu ni siku ya Ijumaa. Akasisitiza sallallahu alayhi wasallama, inapofika siku ya Ijumaa kuna baadhi ya sunan ambazo kwamba wewe kama mfasi wa Mtume Muhammad usiziache, ikiwemo kuna kusoma Suratul Kahfi, kuna kuoga, kuna kuvaa vizuri na ikapendeza zaidi iwe nguo nyeupe, kuna kujipaka manukato, zaidi ni kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kuomba dua yoyote ambayo kwamba utakayo, kwa sababu kuanzia Lailatul Jumaa na mchana wake kuna time ambayo kwamba ni saatul ijaba. Utakapoomba dua, dua ile haina hijab, hakuna pazia, direct Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuijibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza siku hii ni muhimu kwa kila Muislamu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah, enyi ambayo kwamba mulioamini munayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inaponadiwa siku ya Ijumaa ukasikia adhana, Mola anatuambia fasau ila dhikrillah, kimbilieni katika utajo wa Allah. Masala ya utajo, tukija Ijumaa maana tutakumbushana mambo yanayofungamana na dini yetu. Tukija Ijumaa tunakumbushana ama kuelezana mambo ambayo kwamba yanayoendelea katika ulimwengu. Tukija Ijumaa tunaelezana mambo ya maisha ya kaburini. Tukija Ijumaa tunaelezana maisha ya akhira. Tukija Ijumaa tunaelezana mambo mbalimbali, kwa sababu ni siku ambayo kwamba Jalla Jalalu amewaambia waumini fasau ila dhikrillahi wadharul bay', acha biashara zako, acha kazi zako, acha shughuli zako, Kimbilia katika msikiti usikize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Ijumaa hii ndio Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Shawwal. Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shawwal. Na hii inafaa kwa kila Muislamu, tarehe isibakie na hifadhi tarehe za Ramadhani peke yake, la, ni lazima namna unavyojua tarehe za kawaida, tuko Aprili, tuko Januari, tuko Februari, yatakana Muislamu miezi unaijua kichwani na tarehe za Kiarabu unaelewa, kwa sababu mengi ambayo kwamba yaliyotokea katika miezi hii na yafaa uyajue na yafaa uyatambue. Ijumaa leo ndio Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Shawwal baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Ijumaa hii insha Allah kwa muda huu mchache tutaelezana masala ya al-istiqama, msimamo. Mada yetu tutaeleza msimamo katika ibada, al-istiqama. Hakuna kitu bora kwa mwanadamu kuwa na msimamo, na labda mwingine za kuwa na msimamo wa kisiasa, mwingine akawa na msimamo wa madhambi, mwingine akawa na msimamo wa taa. Hata wenyewe tukisifiana, ai, fulani ana msimamo, fulani akamua lake ashamua. Bimaana istiqama ina muhimu sana katika maisha yako, lakini itategemea ni msimamo gani ambao kwamba unao, ni msimamo gani ambao kwamba wewe umejizoesha nao. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza masala ya istiqama ni masala ambayo kwamba ni bora, na anasema yoyote atakayekuwa na msimamo katika ibada akanyooka akawa anafanya yale ambayo kwamba yanaturidhisha sisi, basi tutampa neema nyingi sana. Wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahu ma'an ghadaqa, lau watanyooka wakawa imara katika upande wa ibada wakaniamini mimi Allah subhanahu wa ta'ala, la asqainahum ma'an ghadaqa, tutawanyesheeni maji mengi, yani mvua nyingi sana. Na hii aya iliteremka kwa watu ambao kwamba Mola alizuia mvua takriban miaka 7. Mvua miaka 7 hainyeshi kwa sababu ya kutokuwa na msimamo katika suala la ibada. Wakawa wanamwasi Mola subhanahu wa ta'ala, wakawa wanamudhi Mola subhanahu wa ta'ala. Mola akazuia mbingu kutoa maji yake takriban miaka 7. Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha hii aya na kumhadithia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Tuilete sisi labda kimali, labda kibaraka, labda kiafya, tutakapokuwa na msimamo katika suala la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, la asqainahum ma'an ghadaqa, Mola atatufungulia khairi na baraka na rahma nyingi na hazitowahi kupungua, kwa sababu sisi tutakuwa na msimamo katika suala zima la kumtii Mola subhanahu wa ta'ala. Allah akasema tena katika maneno mengine, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo kwamba mlioamini, ambayo kwamba mliodumu katika ibada, mutakapokuwa na msimamo. Na kila mwenye msimamo kuna mambo matano anayo. Kila mwenye msimamo kuna mambo matano anayo. Kwanza, mtu huyu hana huzuni na wala hutowahi kumpata ana pressure, ana stress, ana waza, la, kwa sababu ana istiqama mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu juu yao na wala hawana huzuni. Na Mola anasema wenye msimamo, ulaika ashabul janna, hawa ni watu wa peponi. Watu wa msimamo ni watu wa peponi, tena khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun, watakaa milele ndani ya pepo. Kwa sababu gani? Ni malipo kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya. Walipokuwa wakifanya ibada hawakuwa ni watu wa kuacha ibada leo wiki nzima hafanyi, Akafanya leo mwezi mzima hafanyi. Ni watu ambao kwamba dawama ama daima walikuwa wakimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuangalia muda, bila kuangalia wakati, bila kuangalia afya zao. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, khalifa wa pili, huyu alikuwa na msimamo katika suala zima la ibada, na hatokeleza uongozi wa Sayyidina Umar alikuwa hataki mchezo katika hasa ikija masala ya dini. Sayyidina Umar alikuwa hataki mchezo. Kulikuwa na vijana tabia yao wanaoa wakiacha. Tabia ya vijana wanaoa wakiacha. Mtu ataoa mke wake mwezi moja, utasikia amempa talaka 6. Mwingine atamuoa amekaa muda mdogo, utasikia amempa talaka 8. Talaka hata ambazo kwamba pia haziko. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu warda kaona suala hili lau nitalinyamazia nikalifumbia macho, kuna watu baada ya hawa watakuja kuichezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasimama na msimamo wake na akakataza watu na vijana tabia hiyo ya kuoa na kuacha. Ikaja hukumu ya kusema mtu akimwacha mkewe talaka 3 kwa mara moja inahesabika kuwa ni talaka moja, kwa sababu wao hali zao na tabia zao wamezoea talaka 3 ndio imeshapita. Sayyidina Umar akasimama na kuwakataza na msimamo ambao kwamba alikuwa nao, na watu wakanyoka, na Allah subhanahu wa ta'ala alimridhia Sayyidina Umar kwa msimamo wake. Tena ilikuwa msimamo tu wa kuamrisha, bali yeye mwenyewe katika ibada. Tizama kifo cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Huyu alidungwa kisu akiwa kiblani yuwaswalisha, alidungwa kisu chini ya kitovu chake. Sayyidina Umar akaanguka, akabebwa, akapelekwa nje. Cha kwanza fahamu kurudi, yeye anauliza, je, watu wamekamilisha swala? Haulizi ana maumivu kiasi gani. Na akasafishwa yeye mwenyewe swala ambayo kwamba alikuwa hajaimaliza aimalize tu, asije akakutana na Mola wake kana kwamba hakuwa na msimamo. Hebu tizama hali yake ni ya maradhi, amedungwa huyu, hali yake si nzuri. Kwanza anamkumbuka Allah, anakumbuka ibada yake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mfano nakupa hali ya Sayyidina Umar na msimamo wake upande wa ibada. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ndio mwalimu mkuu wa kila ibada, ambaye ndio mwalimu mkuu wa kila nyanja ya kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad yeye akitoka nyumbani kwake wakati maradhi yamemlemea, akiswali msikitini, maradhi yamemlemea, anashikwa na maswahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallama anakuja kusimamisha swala, na Allah subhanahu wa ta'ala amemweleza ndani ya Qur'ani tabia yake namna ilivyokuwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wastaqim kama umirt, na uwe na msimamo kama ulivyoamrishwa. Huyo ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na wanafunzi wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuja bwana mmoja anaitwa Abu Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi. Huyo Abu Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi alikuja mbele yake akamwambia, ya Rasulullah, qul li qawlan, niambie mimi neno, la as'alu anhu ahadan, sitomuuliza mtu yoyote ghairaka, ama riwaya nyingine imesema ba'daka, sitomuuliza yoyote ila nitakuuliza wewe Mtume Muhammad. Angalia Mtume alimwambia nini? Qul, sema amantu billah, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha uwe na msimamo katika hilo uliloamini. Ukimwamini Mtume Muhammad, ukimwamini Allah, ndani yake kuna swala.
Ukimwamini Allah ndani yake kuna tilawatul Quran. Ukimwamini Allah ndani yake kuna mambo mengi sana. Bimaana utakapomwamini Allah thumma staqim, sikumwamini tu, elewa kuna kunyoka na kuwa na msimamo katika lile ambalo kwamba umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abubakar alikuja kuulizwa kuhusiana masala ya istiqama. Ni nini istiqama? Anasema alistiqamatun an la tushrika billahi shay'an, msimamo ni kumtomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar akaulizwa ni nini maana istiqama? Akasema an tastaqima ala al-amri wan nahyi, ni uwe na msimamo katika yale aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe na msimamo katika yale aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ikaja kwa Sayyidina Uthman na Imam Hassan ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad, waliulizwa pia masala ya istiqama, wakajibu jawabu moja, bimaana imtithalu al-awamir wajtinabi nawahi, ni kufata yale maamrisho kadumu nayo na kuepukana na maasi yakawa mbali. Hii ndio suala la istiqama, msimamo. Kwa nini msimamo? Tayib, tumetoka katika mwezi wa Ramadhani ambao masha Allah misikiti imejaa kwa ajili ya ibada, masha Allah Qur'ani zimesomwa, masha Allah istighfari zilikuwa nyingi, adhkari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila moja anabidii tule mwezi ukimalizika, kuna sehemu ama akaunti yake ameizidisha ya upande wa thawabu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala amemridhia ndani ya Ramadhani, kuanzia tarehe 1 mpaka tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja unayemuona anabidii katika suala la ibada, kila moja. Na huwezi kumwambia mtu ama ukamuuliza wewe wasoma Qur'ani kwa ajili gani apate pesa? La. Ama mtu fulani ampende? La. Yeye anakuambia anasoma Qur'ani kwa sababu apate thawabu na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yale ambayo kwamba tumeyafanya ndani ya Ramadhan yote, kila mmoja anajua aliyofanya ndani ya Ramadhan, ya kusimama usiku, ya kuleta istighfar, ya kuswali nawafil, yote ndani ya Ramadhan yatakikana baada ya Ramadhan uyatengeneze heading inayosema istiqama, uwe na msimamo nayo, isiwe ni ibada za zama. Zama fulani unakuwa karibu kwa Allah, zama fulani zikitoka unakuwa sheitani wa kwanza. Zama fulani unakuwa karibu kwa Allah, zama fulani zikiingia utadhani si wewe. Muislam ama mu'min hawezi kuwa hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala ambayo kwamba wamesema Mola wetu ni Allah, wala ambao wamesema Mola wetu ni Allah. Na sisi tuna hakika hapa sote tunasema mlezi wetu ni nani? Ni Allah. Baada ya kusema mlezi wao ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakanyoka na kuwa na msimamo. Hawa watu hawana hofu. Yale tuliyofanya ndani ya Ramadhan, lau tutakuwa na msimamo nao, huwezi kubabaishwa na chochote. Yale tuliyofanya ndani ya Ramadhan ukaendelea nayo, huwezi kuwa na huzuni kwenye maisha yako. Na utakapoondoka hapa duniani, Allah anakuweka katika ulaika ashabul janna, hawa ni watu wa peponi. Hawa ni watu wa peponi kwa sababu kazi walioifanya ni kazi nzuri ya kuwa na msimamo. Mtume alayhi salatu wassalam alipoaga maisha ya dunia, kifo chake kimetangazwa. Kuna baadhi labda walikuwa wakimtizama Mtume Muhammad, yeye ndio Uislamu, yani wanamuona yule Mtume Muhammad, bila yeye Uislamu hauwezi kwenda mbele. Kuna baadhi waliamini hivyo, na kunao waliamini mtume ni ar-rasul, ni mtume tu amepewa risala aifikishe, awe yuko awe hayuko, risala itaendelea. Na kuna grupu hiyo likamili namna hiyo, na kuna baadhi wakamtizama Mtume Muhammad kwa kuamini mambo baadhi na kuchukua baadhi. Na hii ilikuja wakati mtume akiwa ashafariki.
Sallallahu alayhi wasallama. Wengine walitoka katika dini ya Kiislamu maadamu Muhammad ashamalizika na amekufa. Wengine wakasema sisi hatutotoa tena zaka, tutakuwa Waislamu, tutaswali, lakini suala la zaka tutakuwa hatutoi tena. Watu wakaganyika namna hii kwa sababu mtume kufanyaje? Kuondoka. Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu wa arda, wakati yuko nje ya Madina aletewa habari Bwana Muhammad amekufa. Kwanza alifika akamtizama Mtume Muhammad, alafu akaja sasa kuzungumza na watu, akamwambia man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yoyote ambaye alikuwa anaabudu Muhammad, anamtizama Muhammad ndio Uislamu, Muhammad mambo yake yamemalizika. Na yule ambaye kwamba anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mola yuko hai na wala hafi. Bali Sayyidina Umar baada ya kusikia baadhi za aya ambazo kwamba zilisoma na Sayyidina Abu Bakar, anasema kana kwamba sijawahi kuzisikia ndo zateremka sasa. Lakini Sayyidina Abu Bakar akawa yuko mbele kuwa na msimamo na dini kusonga mbele. Hakubabaishwa na kifo cha Mtume Muhammad dini ikasleki la, bali alijitokeza na kuunganisha Muhajirina na Ansar na kuwapiga vita watu ambao kwamba walikuwa wametoka katika dini ya Kiislam, bali wengine walikuwa wamekataa kutoa zaka. Sayyidina Abubakar akawa na msimamo katika suala hilo, na wakati ondoka ikawa grupu kubwa amerudisha katika njia ya sawa, ili watu wawe na msimamo. Ndio mfano Mtume Muhammad nauleta kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imeenda na hatujui kama tutawahi kuipata, imeenda, lakini sote tuna hakika itarudi. Tuna hakika Ramadhani itarudi tu, lakini hatuna hakika, je, itakaporudi mimi nitakuwa, wewe utakuwa? Sasa ikiwa wewe hauna uhakika, basi kuwa na msimamo katika yale ambayo kwamba umejifunza na ulikuwa unayapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu utaingia katika watu ambao kwamba Mola anasema wa alla istaqamu ala tariqati la askainahum ma'an ghadaqa. Utakapokuwa na msimamo katika ibada zako utapata baraka, utapata afya, utapata rahma, utapata maghfira, kwa sababu ya kuwa na istiqama katika suala zima la ibada. Ndio mmoja anasema man kana ya'budu ramadhana fa inna ramadhana qad walla, ishatupa mgongo na imeenda. Ramadhani imekuwa ni madrasa. Ikiwa Ramadhani ilikuwa ni funga, ni kufunga, kuna nawafil bado ziko, kuna sitati bado ziko, kuna yaumul ithnain bado iko, kuna yaumul khamisi bado iko, kuna ayyamul bidhi bado ziko. Hii yote ni ibada ya kufunga. Ikiwa wewe ni kweli Ramadhani imekufunza, lazima kuna ibada utaziendeleza na utakuwa na msimamo nazo. Ikiwa Ramadhani tumeambiwa ni mwezi wa Qur'an, na mashaallah ukajitolea ukasoma Qur'an, basi endelea kuisoma hata kama utaisoma namna ilivyokuwa ndani ya Ramadhani. Ikiwa Ramadhani utapata mtu siku moja akamaliza Qur'ani nzima siku moja, na mimi na rafiki yangu siku moja anamaliza mashafu nzima, mwingine utampata juzu mbili, mwingine utapata nusu juzu. Ikiwa Ramadhani imeenda usiigure kabisa, basi sema inshallah kila baada ya swala mimi nitaendelea kusoma Qur'ani, hata kama ni karatasi mbili kwa uwezo wako, hata kama ni aya mbili kwa uwezo wako, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ikitoka kwa Abi Huraira anasema iqra'ul Qur'ana, msiangalie zama, iqra'ul Qur'ana, isomeni ni Qur'ani, fa innal Qur'ana, hakika hiyo Qur'ani, yati yaumal qiyama, itakuja siku ya kiyama, shafi'an li ashabihi, inatetea wale ambao kwamba walikuwa wakiisoma, bimaana mudawama, udumishe kuisoma Qur'anul Karim. Mtume, nikimalizia hotuba yetu, Katika suala la kuzungumzia istiqama, akafika sehemu akasema zaidi ya istiqama ni muhafadhatu salawat, ni kuhifadhi swala. Tunasema Ramadhani ni madrasa, ni skuli, bimaana inatufundisha mengi. Ukifundishwa jambo ulichukue ulitie kwenye maisha yako. Imeshatufunza hasa upande wa swala. Usigure swala, usisubiri mpaka Ramadhani ya mwakani ndio swali. Swala ina kazi maalumu ndugu zanguni. Kwa nini Mtume hakueleza ibada nyingine katika kudumu nayo? Katika swala ya istiqama akaeleza swala. Swala ina kazi. Kazi ya swala ni nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Angalia kazi ya swala. Swala utakapoiswali ikasihi, ikawa imekamilika kisawasawa, si wewe utakayefanya kazi hiyo, ni swala itajitokeza ikufanyie kazi hiyo ya kukataza na maovu. Ukimwona mtu amekatazika na maovu, si yeye bali ni ile swala ambayo kwamba anaitekeleza. Inna salata tanha, hakika swala inakataza. Ndio naambiwa kudumu katika swala ni bora. Si Ramadhani imeisha ukagura swala. Wewe ukiwa na dharura zako, wewe ni mgonjwa, swala huiswali. Hata katika baadhi ya vitu ambavyo kwamba dharura yake kupata ni ngumu hii swala. Unapoambiwa huwezi kuswali kwa kusimama, unaswali kwa kukaa. Unapoambiwa huwezi kuswali kwa kukaa, unaswali kwa kulala kwa ubavu. Unapoambiwa huwezi kuswali kwa ubavu, unaswali kwa kuishiria. Angalia swala namna umuhimu wake, bimaana ni ibada ambayo kwamba yafaa udumu nayo. Na swala ajabu yake, kuna watu watakuwa wameswali watadhibiwa, na kuna watu watakuwa wameswali watafaulu mbele ya Allah. Ni mtu gani ambaye kwamba atadhibiwa hali ya kuwa alikuwa yuwaswali? Ni yule ambaye kwamba alladhina hum an salatihim sahun, hakuwa na msimamo katika swala. Tena Mola akatumia sahun, hujisahauzisha. Si kwamba haelewi swala haiko, la, ulimwengu mzima unaelewa. Saa 7 ikifika ni adhuhuri, saa 10 ikifika ni alasiri, magharibi, unajua katika ulimwengu mzima. Lakini Mola anasema sahun, hawa watu hujisahauzisha kana kwamba hawana habari. Hawa watadhibiwa na Allah. Kwa sababu gani? Yeye akaswala alfajiri akaruka akaja akaswala alasiri, ama akaswala alasiri mpaka kesha dhuhuri. Ama mwingine utampata kwa kuwa yeye yuko bizi sana, sijui niseme bizi sana ama kujifanya bizi sana, zote mbili hizi. Utapata mtu kuanzia asubuhi mpaka ishai yeye yuko mbioni. Utampata msikitini atachanganya swala zote kwa wakati mmoja, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Hebu niambie, swala hii ina khushu'? Swala hii Mola ataipokea namna gani? Sasa katika suala la kudumu na swala, ndugu yangu, istiqama, swala ipe muda wake, swala dumu nayo. Mmoja katika wanazuoni anasema lilmusallina nurun fi yaumi zihami walahum sururu ma fil anami, wala ambayo kwamba waliodumu na swala zao watakuwa na nuru siku ya msongamano, ambayo siku ya Kiyama. Walahum sururu ma fil anami, na watakuwa na furaha ambayo kwamba itakuwa haiko katika viumbe. Na wengi tutaingia motoni kwa sababu hatukudumu na swala, na tutaanza kulizana sisi kwa sisi, masalakakum fi saqar, tutajibu nini? Qalu lam nakum minal musallin, hatukuwa katika watu wenye kuswali. Ndugu zangu, ni Ramadhani imeenda, tuweni na istiqama katika ibada zetu. Si lazima zote, labda ukasema itakuwa taklifu, si lazima. Mtume Muhammad alieleza hadithi moja, anasema ni bora mtu atadumu na raka mbili kila siku, ukiamka wewe raka mbili miaka yako yote, kuliko mtu ambaye kwamba ameinuka siku moja akaswali raka 100 alafu zilizobaki hakuswali tena. Fanya kichache, fattaqullaha mastata'tu. Maana hii fattaqullaha mastata'tu, usijikalifishe wewe. Wewe jekee aya mbili kila siku, mimi nitasoma katika Qur'an.
Ikiwa ndio usahali wako, usiseme leo nasoma juzu 2 ama juzu 5 ile taklifi kwako, la. Jekee raka 2 za sunna. Wewe jekee kila wiki nitafunga Jumatatu, kama utaweza zote mbili ni ahla wa sahla, maadamu tu uwe na istiqama katika suala zima la ibada. Na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe istiqama, yale ambayo kwamba tumeyafanya ndani ya Ramadhani tubaki nayo, tabia njema, ucha Mungu, kusoma Qur'an, kuswali swala kwa wakati, kuamiliana kwa vizuri, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.